Hii ni hadi ya mwisho. Narudia tena. Timu yani nacheza na nani ligi ijayo? Sasa kama Mashujaa atanifunga au tukasuru, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Wachukue panga wanikate mkono, alafu huo mkono wapelekee maskari, maskari wapigie wahalifu na serikali isingilie.
Shetani, mambo vipi?
Mambo sio mazuri mwaka huu. Mambo yamekuwa mabaya, nimepata vitu vitatu. Kwanza nimefiwa na Dida, afu nikafungwa na Yanga, Yanga ikafungwa. Yaani hivyo, yani sawa ndio, yani mambo yamebadilika. Siwezi kukata tamaa. Mpira kwanza, nikija kwenye upande wa wanawake, mimi siwezi kuongea uongo. Mimi kwa wanawake sijawekeza. JSM bado kwa wanawake hajawekeza, sijawahi kuona matukio mazuri kwa da Yanga Africa upande wa wanawake. Kwa kifupi, na washauri uongozi wa Yanga uangalie kule, uwekeze, utie hela. Yaani wachezaji wanajitahidi sana, lakini wanatakiwa hela na kuongeza pale beki na pale kati. Wanawake tuko vizuri, wako sawa, lakini bado sijawekeza. Ila Mo nampongeza kwa kuwekeza kwa wanawake, kwa kuwa kule kule kakushindwa. Baada ya kushindwa kule, anaona nimemweka Aida miaka mitatu, akasema ngoja niwekeze kule, kamtia Mgunda, Mgunda kashindwa. Kwa kifupi, kwa wanawake mimi sijatia hela.
Leo kinyonge sana.
Ni kinyonge lakini kawaida. Kinachoniuma ni Tabora. Yaani mpaka leo Tabora namuwaza katumia njia gani mimi kuniweka goli tatu.
Umewazadhilisha.
Kwa kuwa tangu niweke na Kagera miaka mitano iliyopita sijawahi kuwekwa na mtu yoyote goli tatu. Yanga hiyo utaifungaje? Yanga ambao kipindi cha Nabi nimepiga mechi 49 bila kufungwa. Leo hii hapa Tabora nakuja kujivunia na kujitutumua kwamba mimi ni Mlasali, ananipiga chuma tamu pale Chamanzi.
Kwa hiyo Tabora wameonyesha panapovuja.
No, Tabora unajua msemo kwamba mpira unadunda. Baada ya mpira kudunda ukawadundia wao. Wakapata nafasi, alafu yale magoli waliangalia Lomodo, walikuwa namwangalia Azam, yale pale bana, wakipata walikuwa wanashtukiza. Ina maana mimi nilikuwa na cup kwenye box na washambulia wao, wakipata poli wanashikilia. Nilikuwa namuomba engineer yule aliyotupiga goli mbili, sitaki mali ikae kule Tabora, naomba ije hapa. Ile ule ni mchezaji mimi namrudia tena, yule mchezaji aje tena hapa. Yaani yule mchezaji ni wa kwetu, hawezi kukaa kule kubovu. Yaani anipiga chuma mbili alafu namwacha kule. Narudia tena, naomba JSM huyu mtu aje hapa. Lazima tumbebe.
Kwani Shetani, umesikia kauli ambazo wana Simba wanazisema? Umefia wapi?
Unajua hapa Chamanzi
Hapa sio Chamazi, hapa ni KMC.
KMC kwa mai wetu tumekuja hapa, tumesafisha uwanja.
Umevurugwa. Ndio. Alafu umefungwa mechi ya kwanza.
No, ya kike Aziz Ki namuomba muache, kwa kuwa Aziz Ki mimi msajili kwa hela nyingi, nimetia hela pale.
Lakini simempa wenyewe
No, hatujampa, ni mapenzi. Tunajua wale bado ni vijana. Hamisa hawezi kumruka. Hamisa ni mzuri. Kwa Aziz Ki asiangalie kwanza, angalie kilichomleta. Kama anafanya mambo yale afanye hata kwa mwezi mara moja. Unajua Aziz Ki sasa hivi sio ligi iliyoisha, sasa hivi achukua kiatu. Narudia tena Hamisa. Na Hamisa tunakupenda wa Tanzania. Kama kweli bado natoka na huyu mtu, hebu jaribu kutuonea huruma, mwache huyu mtu. Sasa hivi kugeuka na anachelewa bwana. Sielewi kama ni tatizo ni nini yani. Sio ni uchawi au ni mapenzi ya Hamisa. Kwa kuwa inaonekana anavuta shisha, sielewi kama wanamuedit au ni kweli. Mimi Aziz Ki nimemsajili kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Unavyoangalia Aziz Ki ile paja limekata, utafikiri kuna nondo ndani mle. Mguu mmoja Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Lile likigimbe utafikiri anakula ugali. Ndio Aziz Ki ndio tunaomtegemea tupeleke klabu bingwa. Leo hii hapa kugeuka aweza anashindwa penalty. Sijui kama Hamisa anampa nini mwanangu. Kama Hamisa umetumwa na Mo au shabiki wa Simba, tunakuomba please, tumewekeza hela pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Boka, ni mrefu, ni mrefu kuliko twiga, anakimbia anapita mpaka swala. Ni mchezaji Afrika anaokimbia kuliko wachezaji wote. Sasa hivi ndio tunamtegemea, alikuwa hayupo. Alafu bado round about kuna mtu anaitwa Aucho. Sasa hivi Aucho ukiangalia zile rasta gharama yake ni sawa na mshahara wa Shabalala. Tuko vizuri. Ila mpaka sasa hivi najiuliza Tabora wala Asali wametuingizaje kwenye mfumo na tupiga goli tatu?
na mkakimbia na uwanja.
Na yeye narudia tena, na nilikuwa naomba BASATA ile nyimbo ya Harmonize Yanga hii utaifungaje? Huo wimbo ufungiwe, sio mali yetu, ni mali ya wana Simba. Huo wimbo utaleta ugomvi.
Tena.
Mimi juzi nilipofungwa na Tabora, nilikuwa nimelala chumbani kwangu, asubuhi anakuja mpangaji kwenye mlango wangu, anaanza kuipiga nyimbo Yanga hii utaifungaje? Mimi nyumbani kwangu nakojoaga kwenye ndoo, ndoo kama sita zimejaa kojo la wiki mbili, nimechukua na ndoo moja, nimekuja kumwagia, kanipeleka polisi, nimepigwa faini ya 500,000. Nilikuwa naomba watu wanichangie, sasa nikawekwa ndani. Hii Yanga hii utaifungaje? Hiyo nyimbo ifungiwe. Nilikuwa naomba BASATA.
Harmonize ashasitisha.
Acha wao bado wanaipiga piga, mtu atokutwa anaipigwa afungwe kifungo cha mwaka mzima.
Lakini mlikuwa mnatamba nayo.
Ilikuwa yetu lakini fimbo imetugeukia sisi. Yanga hii utaifungaje? Huo sio wimbo wetu tena, wimbo wetu ni yatakwisha yana mwisho.
Mbona mmekuwa wanyonge sasa?
Tumekuwa wanyonge sasa. Tabora tupiga goli 3.
Umekuja kusafisha uwanja.
Hapa tumesafisha, tumekuta kichwa cha paka cheusi kimeandika ubaya ubwela cha nini? Ndio maana Simba hapa alikuwa anajivunia na wapiga watu magoli kwa kuwa kashaweka ucha. Tumekuja na ustazi na wachungaji wametoa vitu. Tumesafisha makohozi manini, takataka, uchafu wote tumechukua, tumeenda kuchoma. Sasa hivi timu yoyote itojitokeza hapa, yoyote inojijua, yoyote tunaipa taarifa, inafungwa. Sinakuja kukutana sio na kitu sio timu gani?
Yeah.
Mashujaa sijui hapa anapigwa hizi 5. Yani Yanga tunarudi kwenye mfumo. Yanga iweze ikawa hivyo unavyojua. Timu yoyote sio kaona tumefungwa na Tabora ikaanza kusema kwa Yanga tunaenda kujisevia. Yanga sio mteremko, mpira umedunda kwa Tabora. No, tusikilize. Yani tunafunga timu yoyote itofanyeje? Etojitokeza. Sasa Simba ina mchezaji gani? Wachezaji wa Simba ni wafupi. Ukimwangalia Ahoua mwenyewe ni mrefu. Hata ukimpanga na Bajaji, Bajaji ni ndefu kuliko Ahoua. Ndio ategemeaje apige mpira nani?
Lakini ndo anaongoza kwa magoli.
Nani? Huyo Ahoua bado, mimi mzunguko wa pili bado.
Ahoua akafunga goli 9, lakini pale Young Africans wachezaji wangapi wa kuunganisha magoli mpaka wamfikia Ahoua?
Sawa, si mzunguko wa pili bado. Yaani atochukua kiatu ni Baka.
Ligi kisha sasa hivi mchezaji bora nani?
Atakuwa ni Baka.
Baka vipi ana goli?
Na kwa hiyo nisikilize mimi, beki wangu yule ana goli ndo atapiga, ndo atachukua kiatu. Utakuja kunitafuta.
Ahoua ana goli ngapi?
Au ana goli, mimi sitaki kujua ana goli ngapi. Si 5, lakini hatachukua kiatu. Wallahi wa billahi. Kiatu kiko Yanga, kikombe kiko Yanga, benki NBC tuandalieni hela zetu, kombe tunalibeba. Hakuna timu ya kubeba kombe. Ni Yanga peke yake, timu kubwa, timu nzuri. Mimi Yanga mpaka hapa nimekuwa maarufu kwa ajili ya Yanga kuwa nzuri, nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mungu naomba Simba izidi kufungwa kabisa, ifariki, yani wachezaji wa huyu Ateba avunjika hata kiuno.
Bwana, mbona dua mbaya?
Sasa adui muombe njaa sasa mimi nini? Kwani Simba ametufunga wao? Simba hawajatufunga, sisi tumefungwa na Tabora, wanakaa Simba hajatufunga, tumefungwa na nani? Na Tabora. Kwani
Hivi hajapatikana mtu wa kutimiza ahadi ambazo wago unazitoa?
serikali yetu tukufu iliyotuletea amani mpaka sasa hivi inapenda raia vibaya. Wakitimiza ahadi, Mheshimiwa Rais anavyopenda raia wake inawatia wote ndani na inaweka ahadi. Hii ni ahadi ya mwisho. Narudia tena. Timu yani nacheza na nani ligi ijayo?
Mashujaa.
Sasa kama Mashujaa atanifunga au tukasuru, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Wachukue panga wanikate mkono, alafu huo mkono wapelekee maskari, maskari wapigie wahalifu na serikali isingilie. Kama Mashujaa atanifunga au nitasuru naye?
Hakuna shabiki wa Simba upo eh?
Hakuna.
Yeah.
Umesikia ahadi yake?
Haina shida, tatekeleza.
Rudia ahadi yako.
Anarudia tena. Wewe si shabiki wa Simba?
Yeah.
William wa Simba, Mashujaa akinifunga au nikasuru naye, naomba washabiki wa Simba wachukue kisu wakinoe, wakinoe itokiwe kikali, alafu kwanza watest kunikata sikio, alafu wanikate mkono wangu, huo mkono waupelekee maskari au maskari waupigie wahalifu. Kama mimi Mashujaa atanifunga kwenye ligi, yani hakuna timu tena ya kunifunga.